Unajibuje kama mfanyabiashara pale mteja anapokuja dukani kwako na kukuuliza hiki kitu bei gani? Au tuchukulie kwa mfano unauza mashati, alafu mteja anakuja dukani kwako anakuuliza hili shati shingapi? Kama mfanyabiashara unajibuje? Majibu ya wafanyabiashara wengi yamekuwa wakijibu moja kwa moja direct kwamba hili shati 15,000 au hii suruali 20,000, wakati wamekuwa hawajui kama wanafanya makosa makubwa sana kumjibu bei direct mteja, kwa sababu unapomjibu bei direct mteja unakuwa unamtengenezea vikwazo, kwa sababu huenda ile bei uliyomwambia ni kubwa kulingana na bajeti aliyonayo. Sasa nataka nikuelekeze namna nzuri ya kumjibu mteja ili hata kama bajeti yake ni ndogo na kiasi alichonacho ni kidogo, au kama kuna vitu vingine anataka kwenda kununua, aahirishe kwenda kununua vile vitu vingine, alafu anunue kile kitu ambacho amekuja kukiulizia dukani kwako. Sasa utamjibuje mteja ili uweze kuhakikisha ananunua kile kitu ambacho anataka kununua? Akija mteja akikuuliza hiki kitu shingapi au hili shati bei gani, pale jibu la kumjibu moja kwa moja mwambie inategemea. Jibu zuri la kumjibu mteja ni kumwambia inategemea, kwa sababu utakapomwambia inategemea utafungua mlango mwingine wa mazungumzo, ambayo sasa katika hayo mazungumzo utahakikisha unaongeza, unapandisha demand, unapandisha ule uhitaji wa kile kitu anachokihitaji. Kwa hiyo utakapomjibu hivyo, moja kwa moja atakuuliza inategemea na nini. Sasa hapo kama mfanyabiashara ndio unatakiwa kufunguka sasa kwamba labda mashati haya inategemea, kuna mashati mepesi na mazito, lakini yote ni original. Kwa hiyo utakapomwambia inategemea, atakuuliza inategemea nini? Unahakikisha unapandisha uhitaji ili aweze kununua kile anachokihitaji. Kwa hiyo hata akiendelea kukusisitiza kwamba hiki kitu bei gani, unaweza ukampa majibu mawili kwamba mashati haya ni 15,000 mpaka 17,000. Bado utakuwa unafungua mlango wa mazungumzo ambao utasaidia mteja aendelee kutaka kujua ni kwa nini kunakuwa kuna bei mbili tofauti. Kwa hiyo atakapokuja mteja tena dukani kwako, usimjibu direct kwamba hiki kitu ni shingapi. Hakikisha unafungua mlango wa mazungumzo ili kuhakikisha pia unamtengenezea uhitaji mkubwa aweze kuja kununua kwako. Asante na karibu tena. Leo nimeamua nikufundishe ni jinsi gani ya kumjibu mteja atakaye kuja na kuuliza hivyo. Asante na karibu tena, endelea kufuatilia.